Na Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa kila tulilolipanga kwa ajili yake. Mengine akipenda Mwenyezi Mungu tutakuja kuelezana baada salati al-maghrib hapa hapa kwenye muhadhara. Nafikiri tutapata wasaa kiasi cha kuweza kuyadondoa yaliyobaki, kisha tuwaachieni nyinyi kwa sababu mna akili, bali linsanu ala nafsihi basira. Na naombeni muyapime niyasemayo na muyapime wayasemayo. Bora tu usimame panaposimama haki. Ukiona kwamba kwa imekudhihirikia haki uhakika kwao, fuata. Lengo letu sisi ni ufuate haki. Na mimi hapa shekhe, katika hii mimbar, akiwa Mwenyezi Mungu ndiye atosha kuwa shahidi na nyinyi shuhadaullah katika ardhi hii, kwa mujibu wa hadithi mbili zilizopasishwa na bingwa wa hadithi Sheikh Muhammad Nasir Ad-Din Al-Albani rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Ahkamul Janaiz, ya kuwa malaika ni mashahidi wa Mungu mbinguni na nyinyi ni mashahidi wa Mungu ardhini. Alilisema hili Mtume wakati tu ulipothubutu ushuhuda huo kwa jeneza tu moja kupita, wakaipa sifa mzuri, wakasema alikuwa ni mtu mzuri, maskini, mtu mzuri ya Rasulullah. Mtume akasema wajabat, wajabat, wajabat. Siku nyingine likapita jeneza, jamaa wakawa kusema kwao husema uovu kuhusu ule bwana, alikuwa si mtu mzuri, hakukaa na watu kwa uzuri. Mtume pia akasema wajabat, wajabat, wajabat. Kwenye nasaha zetu kuhusu hadithi hizi ni kukuwa ishi katika dunia kwa kiasi kuondoka kwako, mtu akitaja asema maskini ameondoka mtu, ameondoka mtu, Mungu amrehemu. Kwa sababu ukiondoka ukiacha hilo haki, kila utajapo mbele ya watu itakuwa mtu kukurehemu tu na kukuombea, na hii huwa kwako faida katika maisha ya huko, kuliko kuketi katika dunia hii ukiondoka wewe, ukitajwa katika baraza mtu useme Arabi afe tena huko huko. Si haki mtu kuketi katika dunia kisampuli. Ushuhuda huu ulipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ule alisema wajabat mara tatu, wajabatil janna, kwa kuwa nyinyi mumentokea ushuhuda wa uzuri wake. Na ule mwingine wajabatin nar, amewajibika kuingia motoni kwa sababu nyinyi mumentokea ushuhuda. Ndipo kisha akasema malaika ni mashahidi wa Mungu mbinguni na wanadamu ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu ardhini. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaan 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أقم الصلاة.
وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. أخي الإنسان يا معنى حباه الله أسرارا، فجاء يعطر الكون وينشر فيه أنوارا. أخي الإنسان يا معنى حباه الله أسرارا، فجاء يعطر الكون وينشر فيه أنوارا. فإن تك تعشق الفكرة فنحن النور والفكر. فإن تك تعشق الفكرة فنحن النور والفكر. وإن تك تعبد الكفر فنحن العلقم المر. وإن تك تعبد الكفر فنحن العلقم المر.